Assalamu alaikum, karibuni tena Millah Kitchen. Leo nitawaonyesha jinsi ya kupika pudding cake. Pudding cake ambayo ni pudding na juu yake inakuja cake kwa pamoja. Mahitaji yetu kwenye pudding, tutahitaji sukari za aina mbili. Sukari ya kwanza ya kuyayusha ambayo ni half cup, na sukari ambayo tutakuja kublend pamoja na vitu vingine ambavyo nitavielezea ni 1 cup. Tunahitaji maziwa ya unga. Mimi nimetumia maziwa ya Nido, robo kikombe. Tutahitaji maziwa vikombe viwili, maziwa ya whole milk. Tutahitaji na vanilla na ice cream flavor. Kwenye keki tutahitaji mafuta nusu, maziwa tutahitaji nusu, sukari nusu kikombe, unga tutahitaji kikombe kimoja na nusu, na mayai nimesahau, kwenye pudding tunahitaji mayai matatu na kwenye keki tutahitaji mayai mawili. Kwa hivyo jumla tutakutumia mayai matano. Sasa tutaanza kwa kuiyayusha sukari. Tutatumia na mashine ya kufanyia keki. Tutatumia hii hand mixer, na kuchanganyia pudding tutatumia blender. Haya, na tuanze. Haya, mwanzo tutaanza kwa kuiyayusha sukari yetu ambayo tumesema ni nusu kikombe. Sukari yetu iko tayari, nitaimimina kwenye tray yangu ambayo nataka kuchomea keki yetu. Hakikisha sukari yako unaitandaza vizuri. Tutaweka pembeni. Step yetu ya pili itakayofuata ni kublend vitu vyetu pamoja vya pudding. Hakikisha blender lako liko safi. Kwenye blender tutatia maziwa. Sorry guys. Tutatia maziwa ambayo tumesema ni vikombe viwili. Ukishakumaliza utatia mayai yako mawili. Ukishakumaliza kutia mayai yako, utatia unga wako wa maziwa. Kisha kumaliza utaweka sukari, utatia na vanila. Me guys, napenda vanila kutumia ya unga, sipendi kutumia vanila ya maji, lakini kama una vanila ya maji basi utatia vanila ya maji. Utatia na ice cream flavor kifuniko kimoja tu, kifuniko kimoja ice cream flavor utaweka. Sasa utaimixi pamoja mixer yako, utafunika blender yako, hakikisha imefunikika vizuri. Utawasha.
Tumemaliza kusaga mchanganyiko wetu. Utatoa blender yako. Hatuhitaji tena blender sasa, tutaiondoa hapa na kuendelea na step nyingine. Na sasa mchanganyiko wetu tutautia kwenye tray yetu ambayo tunataka kubikia pudding cake yetu. Next step sasa ni kufanya cake. Mwanzo kabisa tutaweka sukari yetu. Utatia na mayai yako matatu. Next step tumechukua sukari, tumetia na mayai yetu mawili, tutachanganya pamoja. Tutachanganya pamoja. Mpaka mchanganyiko wetu uchanganyike vizuri. Mchanganyiko wetu uko tayari. Sasa tutatia mafuta. Tutaendelea kuchanganya. Utaanza kutia unga wako kidogo kidogo. Mimi napenda unga nikitia nichanganye hivi kwa sababu unga unaruka, na ukiruka unaweza ukaharibu mashine yako kwa sababu unakuwa unaingia kwenye hizi tundu za. Kwa hiyo utatia unga wangu, utachanganya vizuri. Okay. Hapa nitatia na vanilla zangu na baking powder kabisa. Nishatia vitu vangu vote, bado maziwa tu. Nitachanganya vizuri mchanganyiko wangu. Nitaanza kutia maziwa kidogo kidogo. Shatia maziwa, nitauchanganya mchanganyiko wangu wa keki vizuri. Mchanganyiko wetu wa keki uko tayari, nimeutia kwenye vibakuli. Nitautia rangi. Nitatia rangi hapa, nataka rangi ya green. Kwa hiyo nitaweka flavor ya green, na hapa nataka rangi ya orange ambayo naweka flavor. Alafu hiyo moja nitaweka chocolate, na hiyo moja itakuwa ni plain. Tayari nimeshaziweka colors. Sasa step inayofuata ni kutia kwenye mixture yangu ya pudding. Kwa hiyo nitachukua mixture yangu ya pudding, nitaiweka hapa. Nitaanza kwanza kwa kutia, hakikisha unaitia vizuri.
Nitakuja niweke tabakisha kidogo kwa sababu nataka ikisha kuingia chocolate na mwisho tamalizia ya white. Kisha kumaliza hapo, utachukua tray yetu yenye maji, utaitia pudding cake yako and then utaichoma kwa muda wa dakika 50, 50 minutes utaichoma pudding cake yako. Okay, kwa hiyo guys, nitarudi tukisha kumaliza kuichoma pudding cake. Na hii ndio pudding cake yetu tumemaliza kuichoma. Tutaitoa tuitie kwenye sahani na kuikata, mtaiona. Na pudding ni dessert nzuri, na hii ni pudding cake. Kwa hiyo kama ukishakumaliza kula mwenyewe unaweza ukala na hii pudding cake kama dessert. Sasa tunaitoa pudding. Hapa ndio tumefikia mwisho wa pishi letu la pudding cake kama mnavyoiona ni nzuri. I hope mtajaribu. Shukran.